Wananchi, mashabiki na wadau wa soka kutokea tawi la Gerezani, namna gani ambavyo siku ya leo wameitumia siku adhimu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kufuturisha baadhi ya Waislamu ambao wanapatikana huku. Kubwa zaidi ni dua ambayo wenyewe wanasema wanaelekezea sehemu mbalimbali ikiwemo klabu ya Young Africa katika kufanya mazuri zaidi katika michuano mbalimbali haswa katika ligi kuu ya NBC. Sasa hivi tunafahamu nguvu na akili kubwa zaidi zimehamia nyumbani ndani ya ligi kuu ya NBC, ni kutoa ubingwa wa msimu huu 2023 2024. Hii ni PMTV ambayo sisi leo tumekuja kuangazia yapi yanajiri hapa katika maeneo ya Gerezani, namna gani ambavyo wameweza kuandaa iftari siku hii ya leo, lakini pia tutaangazia matukio yote muhimu yanayoendelea hapa. Nataka nikukumbushe tu ya kwamba PMBet Premaster bado anakuambia tumia website yao www.pmbet.co.tz kwa kubashiri michezo yote ambayo utaiweka. Super Royal Sport huko ni ujanja zaidi. Tabiri ile michezo yote ambayo utaiweka mkeka mzito, lakini pesa ambayo utaivuna kupitia mkeka wako ambao utaushinda pale ni tofauti na pesa ambayo PMBet wao watakugaia. Huu ndio tofauti wa kubashiri kupitia PMBet pamoja na website nyingine zozote zile. Leaderboard point ambayo utaizidi pale itakupelekea moja kwa moja kushinda kitita cha pesa kingine zaidi. Lakini Toyota IST ipo kwa ajili yako, ni wewe tu kuelekea sasa hivi kupitia www.pmbet.co.tz, shilingi kiasi kidogo sana ambacho kinaweza kupelekea moja kwa moja ukawa miongoni mwa washindi ambao wanaishi kifalme zaidi. Mimi naitwa Kaina, endelea kutazama matukio yote ambayo yanaendelea hapa Gerezani katika tawi la Young Africa.
Lakini maneno yangu machache kwa siku ya leo, nitaka nizungumzie kwa habari ya funga. Funga imetusaidia kujiandaa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na hilo ni kubwa sana. Lakini limetengeneza mshikamano na upendo kwenye maisha ya watu. Tunaweza kusema ni mwezi wa upendo, ni mwezi wa ushikamano, ni mwezi wa amani. Sisi kama jeshi la polisi tungetamani sana kuona upendo, kuthaminiana na kushirikiana kunaendelea ili kuidumisha usalama na amani kwenye nchi hii. Maana isije kawa funga ya muhula, baada ya hapo tunaingia kwenye sehemu nyingine. Hapana. Mwenyezi Mungu tumeendelea kuwa karibu naye kwa kipindi hiki chote, na sisi tuwatake wengine waendelee kumishia Mwenyezi Mungu, waendelee kuishi maisha ya upendo na mshikamano kama sisi wanayanga tulivyofanya leo. Na huko msemo kwenye Uislamu unasema kila mmoja amepewa dhamana ya kuchunga, na siku ya mwisho atauliza ni nini alichokuchunga. Kwa tuko katikati ya Kariakoo, wako vijana wenzetu, wako wana michezo wenzetu, lakini lazima tuzungumze nao ili wafanye yale mema ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji. Si ndio jamani? Hili ni kubwa sana. Na sasa tunaelekea kwenye sikukuu huko mbeleni. Tunatarajia usalama, amani utamalaki. Na hilo ndo kubwa. Yaani ili tuendane sasa na hii funga ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ya kufanya mapenzi ya Mungu, basi tusherekee kwa usalama na amani. Lakini tuwashawishi wengine kufanya mapenzi mema Mwenyezi Mungu, lakini tukidumisha amani. Na nitumie fursa hii kuambia wale wengine ambao wanakuwa na tabia za tofauti tofauti, masuala ya udokozi, masuala ya ulevi kusababisha ajali na kuleta madhara na vifo, hiyo hairuhusiwi. Lakini kurudi tena kwenye matukio mengine ya kihalifu, hiyo hapana. Huu ni mwezi mtukufu ambao tumekuwa karibu na Mwenyezi Mungu, tuendelee kuishi kwenye maisha yetu. Na hiyo ndio dira ya Watanzania, kuwa na usalama na amani kwenye nchi. Kwa hiyo mimi nizungumze kifupi. Najua kabisa kwa kufanya hili Yanga, Mwenyezi Mungu hatawaacha kwenye shughuli zenu za kimichezo.